Si kweli kuna watu wanatoa siri wanaenda kupeleka huko, kwa sababu wao wanajivunia, wanasema kuna watu ndani yetu.
Na
Mimi nadhani kile kisomo kinafanya kazi sasa. Mimi nilifanya kisomo na wengine walifanya kisomo na wengine walifanya kisomo. Inawezekana Albadili ya Simba anafanya kazi, ndio maana watu sasa hivi wanafichua siri walizokuwa nazo kwenye moyo yao, wanajionyesha.
kwamba wajitokeza hadharani.
Utasemaje sisi tumeshindwa hapo mchezaji kaenda kwenye timu pinzani? Katika hali ya kawaida
Na bado hapo hapo kuna vuguvugu la watu wanadai kwamba uchaguzi ufanyike kama ulivyopangwa,
uchaguzi bado, uchaguzi bado. Mimi napenda kufuata utaratibu na sheria. Kama wewe mwana Simba na ni mwanachama unafuatilia klabu yako, angalia bado mwenyekiti ana nafasi yake na ana muda wa kutuongoza mpaka 2027 nadhani mwezi wa kwanza na anamaliza muda wake. Kwa hiyo kwenye mambo ya uchaguzi mimi huko sipo, kwa sababu sizungumzi kitu kimiemko, sizungumzi kitu kishabiki mtu ili mradi anisikie, nafuata utaratibu na naheshimu viongozi wote, na hata yeye namheshimu na wengine nawaheshimu, lakini lazima tufuate utaratibu. Uchaguzi bado, Murtaza Mangungu bado muda wake wa mwaka mzima ili aweze kumaliza, ili wengine waje. Ila katika hili mwenyekiti, mimi niseme tu katika vitu ambavyo amefeli, amewapitishia watu siri na hili, kwa sababu kama wewe unasema ulifeli, unamtangazia nani wakati wewe mwenyekiti na una utaratibu wako?
kwamba kafundisha siri.
Kavujisha siri. Inawezekana kaizungumza mbele ya halaiki ya watu, lakini kabla ya kuzungumza inawezekana aliwaambia sisi tumeshindwa, tumetoa dola kadhaa, nyinyi nendeni mkatoe dola kadhaa mchukue mchezaji.
Na habari njema, Bwana Jayrutty kwa aliahidi mengi sana ndani ya klabu ya Simba, na mojawapo ni ujio wa basi jipya kabisa. Na taarifa iliyotoka siku za karibuni hapa ni kwamba basi linafika mapema kabisa mwezi wa pili. Hii umelipokeaje hili?
Mimi sitazungumzia sana mambo ya Jayrutty kwa sababu ni mtu ambaye mzabuni wetu na mheshimu. Nadhani hata kwenye hili tawi umeona nimemwandika Jayrutty Jayrutty kwa sababu katia hela na Simba tumepata raha, lakini kuna baadhi ya vitu hakututendea haki wana Simba.
Kama vitu gani?
Hakututendea haki kwa sababu maneno mengi, lakini mwisho wa siku yale maneno yanakuja kuleta taharuki kwenye timu. Kama aliona kuna vitu hayuko tayari kuvifanya kwa wakati huu, au angetuwekea limit kwamba muda fulani mimi nitafanya hivi. Alituambia basi mwezi wa 10 huu, mwezi wa kwanza. Anatengeneza maneno na chuki baina ya Simba na viongozi na mashabiki na mashabiki na wanachama, wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Mimi ndo mmojawapo ambaye baada ya Jayrutty kuingia uzabuni kwenye hili tawi nilimuita fundi akaandika Jayrutty katika hii tawi, kwa sababu na support kile anachokifanya, lakini anatugonganisha vichwa. Leo Simba kwa Simba wenyewe, wengine wanasema basi litakuja, wengine haliji, wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Leo Simba wanagombana na viongozi wao, mbona Jayrutty gari hilo gari haleti? Leo Jayrutty aliwatangazia wana Simba kwamba atatoa jezi ya kimataifa, jezi hiyo hiyo kaenda kutoa Betway, kaweka Mokola, kawauzia watu wengine mpaka wamepata hasara kwa thamani. Leo Jayrutty kawauzia watu jezi kwa bei ya 35,000 32,000, yeye anauza 12,000. Mimi sipendi kuzungumza sana hivyo vitu, tuviache kama vilivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu, lakini kwa upande fulani, kwa upande wetu unatuumiza, kwa sababu katika watu ambao wanaumia na kunungunika, mimi nikiwemo na watu wangu wengine na wanaongoza wakiwemo. Hata jezi watu wamelalamika, wameuziwa hizo hizo, kitu ambacho watu wengine wakutegemea. Hata jezi kuna watu wameuziwa kwa thamani kubwa, yeye ameshusha bei, watu wamepata hasara, wamekata hela. Huwezi kujua mtu ile hela ameipata wapi. Kwa hiyo Jayrutty mzabuni, lakini sipendi sana kuzungumza kwa sababu ni mtu ambaye kuna vitu ametukosea wana Simba.
Unaiona Simba ikivuka hatua ya makundi kwenye klabu bingwa?
Malengo yetu na ni hayo. Malengo ni hayo na nia yetu ni hiyo, lakini wana Simba bila nguvu moja hatuwezi kutoboa. Leo naona kuna watu wengine wachache kwa maslahi yao binafsi wanahamasisha watu wasisapoti timu yao. Ni vitu vya kitoto, ni vitu vya kijinga. Mimi niseme vitu vya kitoto kwa sababu kama umeipenda Simba kwenye mpira kuna sheria 17 za dakika 90, kuna matokeo matatu ndani ya dakika 90. Kuna kushinda, kuna kutoka sare, la mwisho ni kufungwa. Kama ulipenda mpira lazima ukubaliane na hivyo vitu. Sasa leo anatokea mwana Simba anatengeneza waraka, anahamasisha watu wasije uwanjani. Mimi niseme huo ni utoto na vitu vya kupingwa, vya kupingwa, vya kupingwa sana, kwa sababu kuna timu ambazo zinazocheza hata Big Four hazijawahi kukamata, lakini uwanjani zina mashabiki washawahi kususa. Wasijifanye kuna watu wana ukubwa kuliko Simba. Hamna mkubwa zaidi ya Simba. Simba Sports Club ndio imetukutanisha. Leo tumejuana na watu kwa sababu ya Simba. Sasa leo maneno yamekuwa mengi, kila mtu kwa sababu ya sifa anazopewa yeye anajulikana.
Watu wengi wametangazwa na logo ya klabu ya Simba. Leo kama angekuwa anauza chai na maharage tu mama ntilie, au leo angekuwa anachonga machungwa au kuuza mahindi barabarani, wangejulikana kwenye kitongoji chao. Wamejulikana kwa sababu ya logo ya klabu ya Simba. Leo wamejulikana kwa sababu ya logo ya klabu ya Simba. Leo baadaye unakuja kusema tena kwamba tusiende kuisupport Simba. Wewe ni mnafiki. Na mimi niseme kwa uwazi na ukweli kabisa, watu kama hawa nawachukia katika maisha yangu yote.
Tetesi nyingi za usajili zimesemwa, ila mojawapo ni kwamba klabu ya Yanga imepiga hodi Msimbazi kumtaka kijana Maurice Abraham, inasemekana. Je, umeipokeaje hiyo kwa upande wako?
Propaganda, propaganda. Yanga wanaishi kwa propaganda kwa sababu Simba watoe mchezaji kwa mkopo, watambue hilo. Wao wachezaji wao wa mkopo. Sasa sisi hatutoe mchezaji kwa mkopo.
Pale ni keshi tu.
Kama wako serious na Maurice Abraham waje kuweka mzigo mezani.
Unadhani thamani yake ni kama kiasi gani?
Viongozi watakaoona inafaa, kama alivyomuoza John Chazawa, wamemuuza kwa thamani ya pesa kubwa, tumemuuza, tung'ang'anie mchezaji. Kama wana uwezo na wao kama malijali wana nguvu, waweke mzigo mezani, Maurice Abraham atakwenda kwao, sio kwa mkopo. Wameshindwa Marouf Tchakei, wametaka kuwapola Singida wachezaji wawili kwa mkopo, Damaro mkopo na Tchakei wametaka mkopo, Singida wakaambia hapana, hawezi kuchukua wachezaji wawili kwa mkopo, huo ni utoto. Sasa kwetu hatutaki mkopo, wadondoshe mzigo watakaoambiwa na viongozi wetu, ikiwa bilioni 5, bilioni 4, bilioni 6, bilioni 7, wachukue Maurice Abraham, tutatafuta Maurice Abraham mwingine. Simba ni timu ya kuvumbua vipaji, tutazalisha wengine kama tulivumbua Mbwana Ali Samatta.
Na
Kwa nini tusipate Mbwana Ali Samatta mwingine?
inawezekana.
Kwa hiyo waweke mzigo, wasilete propaganda, wasiongee kama wako kwenye vikao vya kitchen party au harusi. Wadondoshe mzigo, waseme hivi, tunamtaka Maurice Abraham, tunaweka bilioni 7.
Panga la Simba umelisikia?
Bado halijawa rasmi, lakini litakapopita nitaashiriana nao. Nimesikia tu kijana wetu Awesu Awesu ametolewa kwa mkopo Police Kenya, nimpongeze na ni mchezaji mzuri. Simba ina vipaji, ndio maana akakosa nafasi, akapambane, hakikisha anarudisha uwezo wake zaidi ya pale, arudi kwenye kikosi chetu. Nimesikia tena tetesi kwamba Muzamiru Yasini ambaye alitupa mafanikio, kaishi miaka zaidi ya 10 kwenye klabu yetu, na yeye kaondoka ameelekea TRA. Tunamheshimu kwa kazi aliyoifanya iliyotukuka, na bado heshima yake kwenye klabu ya Simba ipo, lakini na uhakika kabisa Mzamiru Yasini TRA anapoenda atakuwa mchezaji namba 1 kwenye kikosi cha TRA kwa sababu ni bora.
Hii ya Mukwala naye kwamba haipo kwenye mipango ya kocha.
Tetesi, lakini zitakapofikia tutajua, lakini sasa hivi ni tetesi, kwa sababu hata tetesi za usajili kocha akapendekeza wachezaji 4 5, ila tetesi za kwenye mitandao mpaka sasa hivi Simba tushasajili wachezaji 11. Sasa tusubiri tarehe 30 mwisho, na leo tunaanza kutangaza, tutajua nani kaingia na nani katoka, na atakayeingia na kutoka basi ni mapendekezo ya mwalimu. Sisi tunamtakia kila la heri mwalimu na mechi lake la ufundi, timu yetu iweze kufanya vizuri.
Kwa kumalizia, utabiri wako kwa mchezo wa kesho kati ya Simba na Mtibwa, tutegemee kushuhudia magoli mengi?
Kwanza niwaambie mashabiki wa klabu ya Simba waachane na baadhi ya watu ambao wako kwa maslahi, sio kwa sababu ya mapenzi kwenye timu yao ya Simba. Kama unapenda klabu ya Simba, logo yoyote ya klabu ya Simba popote itakapokuwepo, wewe lazima uipambanie. Sasa leo Simba tunashiriki mashindano ya kimataifa. Leo Simba tuko kwenye ligi nafasi ya pili, sio ya tatu. Leo Simba ndo mkubwa katika ukanda wa CECAFA au wa Afrika. CECAFA namba 1, Afrika tuko na nafasi ya 5. Miaka minne tuliopoteza, tumepoteza ligi ya ndani, kimataifa tumefanya vizuri. Leo anatokea mtu anasema timu yako wewe usiende uwanjani. Huo ni utoto, huo ni ushamba. Niwaambie tukutane Meja Isamuhyo kesho, Simba dhidi ya Mtibwa, tukaangalie burudani, na anategemea kupata matokeo ya magoli mengi na kurudisha nguvu ya wanasimba wengine ambao mioyo yao imevunjika. Tuwaambie hivi, Simba ni klabu ya mpira. Tukutane Meja Isamuhyo. Anayetaka kwenda kwa kupitia Magomeni aje Mpira Pesa, gari baada ya swala dhuhuri tunaelekea Meja Isamuhyo.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.